Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunakuinua juu, tunakusifu Baba. Unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, mzee wa hukumu, niko ambaye niko, Bwana wa vita. Ni wewe pekee wastahili kuabudiwa. Ni wewe pekee ulimwaga damu yako ya thamani pale Kalivari, ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, tupate kukombolewa, tupate kuwa miliki yako, tuingie ufalme wako wa mbinguni ulio mzuri, uliotuandalia wanadamu. Sante kwa zawadi ya upendo Baba, sante kwa zawadi ya uhai, sante kwa zawadi ya afya, sante kwa ulinzi unaendelea kutulinda kila itwayo leo. Pokea sifa, heshima na utukufu, unastahili Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu. Tazama, tumekusanyika siku ya leo Bwana, tumekusanyika tena kwa ajili ya jina lako, kwa ibada hii takatifu. Tunafurahi kila tunapopata nafasi ya kuweza kukusanyika kwa ajili ya jina lako, maana wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna baba mwingine. Wewe ni kila kitu kwetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Nipo tayari sasa, mtumwa wako, nitumie Baba, mimi ni chombo chako. Kaseme na watoto wako, kawafundishe neno lako, nenda kawagange mioyo yao, kawaelekeze, kawafundishe Baba. Neno lako likajae katika mioyo yetu, likajae Baba, likatuongoze, maana neno lako ni taa, neno lako ni nuru, neno lako ni wewe mwenyewe Mungu. Umejifunua kwetu kupitia neno lako. Pokea sifa Baba, pokea sifa, unastahili. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Shanda rabo sende rikarabonterebo sanda rikontorobo shende ribontorokontarabonteriko posanda rabo shente renterebo shanda raka pantarabo sondo renderebo sanda raka pasherebo santa. Tunakuinua juu Simba wa Yuda. Rikontorobo shanda ramondoro kontorobo sende, Alfa na Omega. Tunakupenda Baba, hatuna Mungu mwingine. Rikarabondorobobo sente ranterebo shentereka pantarabon rikontorobo sende rikantarabo shende rikapasarabo shondo rikorobonterebo sende rikarabo shanda. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunakupenda Bwana, wajua mioyo yetu. Tunakupenda, tumechagua kufa kwa ajili yako ili tuingie ufalme wako wa mbinguni. Tumeona ya dunia si kitu, bali ufalme wako ni wa muhimu Baba. Rikantarabo sente ripondorobo shanda rabobo sente rikapasharabo sente rikontorobo santa. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Alfa na Omega, pokea sifa niko ambaye niko. Pokea sifa Bwana, unastahili, unastahili kupewa sifa. Sifa zetu hatuipi miungu, sifa zetu hatumpi shetani, sifa zetu hatumpi Baali. Ni uchafu, ni takataka. Tunakupa wewe Baba yetu, tunakupa wewe Mungu wetu, tunakupa wewe Yehova, kwa kuwa wastahili Baba. Sante kwa upendo, sante Mungu wa rehema, sante Baba. Sante Baba yetu, ninaikabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana, kwa kila moja moja. Tunaomba tuanze na wewe na tumalize pamoja na wewe Baba yetu. Sante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema heri wenye upole na njaa ya neno la Mungu, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole na njaa ya neno la Mungu, maana hao watairithi nchi. Tutaelezea walio wapole ni watu wa aina gani, walio na njaa ni watu wa aina gani, na hii nchi tutakaoirithi, watakaoirithi ni nchi gani? Ni nchi gani inayomaanishwa hapa? Tukianza, watairithi nchi. Nchi ni nchi ya mbinguni. Nchi ni ufalme wa mbinguni. Nchi ni taifa takatifu.
ambalo taifa hili takatifu lina sheria zake. Taifa hili takatifu lina utaratibu wake. Taifa hili takatifu au nchi hii takatifu ina Mungu wake. Nchi hii takatifu ina mfalme wake. Nchi hii takatifu ina askari wake wanailinda. Na nchi hii takatifu ina katiba yake inayoiongoza nchi hii takatifu. Ndiyo maana tumeambiwa watairithi nchi. Nchi takatifu au nchi inayomaanishwa hapa ni nchi ya mbinguni, ni taifa takatifu la mbinguni, ni ufalme wa mbinguni. Nchi hii ina Mungu wake. Mungu wake ni Yehova, ni Alfa na Omega. Nchi hii ina mfalme wake, ambaye mfalme wake ni huyu mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth, ni yule yule. Nchi hii takatifu inaongozwa na sheria zake, inaongozwa na katiba yake, ambayo katiba yake hii ni neno la Mungu ambacho ni kitabu kitakatifu Biblia. Ndiyo maana tunaambiwa tusome sana neno la Mungu, tujue sheria za nchi yetu tunayoiishi sasa hapa duniani na tunayoenda kuishi baada ya maisha ya hapa duniani. Lazima nchi yetu tuijue, sheria zake zimo katika neno la Mungu. Hii ni katiba. Kila nchi na katiba yake, kila nchi na sheria yake. Na nchi ya mbinguni katiba yake ni neno la Mungu, ni Biblia. Ikitokea hata adui anaenda kukushtaki, shetani anapoenda kukushtaki unapofanya kosa mbele za Mungu, haendi na maneno matupu, anaenda na neno lake. Maana tunaambiwa mtahukumiwa kwa neno, na neno la Mungu, kwamba katika kitabu kitakatifu kipengele hiki Mungu mtakatifu ulizuia hiki, angalia huyu Ana amefanya hiki. Kwa hiyo adui anapata uhalali na Mungu anapata uhalali wa kutuadhibu kwa sababu tumevunja sheria yake, tumevunja katiba yake. Angalia mtu anapofanya kosa, akipelekwa mahakamani, kabla hajafungwa lazima asomewe mashtaka, na hukumu inatoka katika katiba ya nchi inasema nini kwa kosa kama hilo, ndipo mtu anaadhibiwa. Sasa nchi, watairithi nchi ni kwamba wataurithi ufalme wa mbinguni, watairithi nchi takatifu, kwa kuwa na wao ni taifa takatifu. Nchi hii inaongozwa na inalindwa na askari ambao hawa askari ni malaika watakatifu, ambao hawa pia wanakuwa na viwango tofauti tofauti, wanakuwa na idara tofauti tofauti. Ni kama nchi, jeshi linakuwa, kuna jeshi la ulinzi, kuna jeshi liko la hivi, kuna jeshi la taarifa, kuna jeshi. Ndivyo na ufalme wa mbinguni. Wamegawanyika katika kazi tofauti tofauti, wakifanya kazi ya Mungu. Wapo ambao wako katika kitengo cha habari, cha taarifa. Tunaona kama Gabriel, malaika Gabriel, yeye ni kiongozi katika kitengo cha taarifa. Lakini tunaona ambaye yupo katika kitengo cha jeshi, kitengo cha vita, ambaye ni malaika Mikaeli. Huyu ndiye kiongozi anayedili na idara ya vita, idara ya vita. Kwa hiyo kila nchi ina utaratibu wake, na kila nchi ili upate uraia, uirithi nchi hiyo, uishi katika nchi hiyo, lazima ukubali kufuata sheria za nchi hiyo. Ndiyo maana wanadamu tunapaswa tukubali kuishi utakatifu, kwa kuwa nchi tunayoenda kuishi au tunayoingia au tulioingia Ni nchi takatifu. Angalia Mungu alipomtokea Musa pale mlimani. Musa alipoona ule mti ukiwaka moto, alisikia sauti. Mungu alisema naye, vua viatu, vua viatu, upo nchi takatifu. Eneo hilo uliopo limetakaswa sasa, pamekuwa ni patakatifu. Unayeongea naye ni Mungu mtakatifu. Vua viatu vyako. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili ilionekana ni kama viatu, anaambiwa vua viatu. Lakini katika ulimwengu wa roho ni viatu vya kiroho, vilikuwa ni vichafu. Mungu alikuwa anataka amtakase, amvishe viatu vipya, viatu vya utayari wa kupeleka injili, viatu vya utayari wa kuvaa, utayari wa kwenda kukomboa taifa takatifu la Bwana lililopo Misri, wana wa Israeli. Kuvishwa utayari, kuvishwa ukubali, kuvishwa utayari wa kukubali wito, wa kukubali kutumwa, wa kukubali kwenda pasipo kubisha, pasipo kukataa, kwenda kumkombolea Bwana taifa lake takatifu la Israeli lililokuwa lipo Misri, na muda wa kurudi kutoka Misri, kufunguliwa, ulikuwa umefika, kwa kuwa walimlilia Bwana na Bwana alisikia vilio vyao, alisikia machozi yao aliyaona, alisikia vilio vyao na uchungu wao na malalamiko yao. Mungu akaamua kuja ili akawasaidie. Na jinsi ya kuwasaidia, Mungu anahitaji mtu. Nilitafuta mtu miongoni mwenu atakayeacha njia zake mbaya ili nipate kumtumia. Neno linasema hivyo. Mungu anatafuta mtu amtumie mtu, maana Mungu ni roho, anahitaji mwili huu wa nyama atende kazi ndani ya huyu mtu. Mungu aguse dunia kwa mikono mitakatifu. Mungu akanyage dunia kwa miguu mitakatifu. Mungu aone dunia kupitia macho yetu kwa macho yake matakatifu. Mungu akanye dunia kupitia vinywa vyetu kwa kinywa chake kitakatifu. Hii ni nchi takatifu. Ni nchi ambayo tunaambiwa ingieni sasa, maana ina muda mchache nchi hii inafunga milango yake ya kuingia. Watu watalia na kusaga meno, Bwana tufungulie. Bwana hatafungua kwa kuwa nchi hii inakaribia kuondolewa. Taifa takatifu linakaribia kuondolewa. Neno la Mungu linakaribia kuondolewa, kwa kuwa unyakuo umekaribia. Raia wa mbinguni ni lazima warudi mbinguni. Wale walioandikiwa kuiona mbingu ni lazima warudi kwao. Sisi ni wapita njia, ni raia wa mbinguni. Makazi yetu yapo mbinguni, duniani tunapita tu. Sisi ni wasafiri ambao tunaambiwa muda wowote hampo, mnaondolewa, kwa kuwa muda umefika, wakati umefika. Angalia sasa, mnaona Bwana alisema mtaona dalili nyingi sana zikiwa zinaanza kutokea. Mtaona mafuriko, mtaona matetemeko, mtaona milipuko ya volkano, mtaona nchi kwa nchi zikipigana, mtayaona mengi. Ili ni vuguvugu, jueni kwamba niko malangoni narudi. Angalia sasa nchi ya Dubai, mafuriko mpaka kiwanja cha ndege kimefungwa. Angalia Tanzania, nimesikia pia kuna mafuriko. Angalia nchi nyingi sasa mafuriko na ni uharibifu. Mungu anafanya hivi ili kukumbusha taifa lake takatifu. Je, nilisema na nyinyi nini mnapoona dalili kama hizi? Niko malangoni, mnirudie sasa. Kufumba na kufumbua kanisa langu alipo. Mtalia na kusaga meno, kwa kuwa muda wa mpinga Kristo kuanza kazi officially umekaribia. Tupo dakika na masaa ya ujeruhi. Saa za ujeruhi ni sasa. Ni wakati sasa kuacha vyote kumrudia Yesu.
Ni wakati sasa kuacha dhambi tumrudie Yesu. Ni wakati sasa kukubali kutembea na kupita njia nyembamba ya wokovu, njia iliyo safi. Ni safi, ni nyembamba, ni ngumu kupita sawa, lakini mwisho wake ni furaha isiyo na mwisho. Tukisoma kitabu kitakatifu Mathayo 5 5 mpaka 6. Mathayo 5 mstari wa 5 mpaka 6 unasema, heri wenye upole, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Ukiliangalia hili neno katika ulimwengu wa mwili utalielewa mwilini, lakini tukipanda juu tukienda rohoni, ambako ufalme wetu upo, Mungu wetu yupo, yupo rohoni. Yeye si Mungu wa mwili, rohoni. Mtu mpole ni mtu wa aina gani? Maana tunaambiwa heri, heri wenye upole. Hawa watu wenye upole ni watu wa aina gani? Maana tunaambiwa watu hawa watairithi nchi, watarithi ufalme wa mbinguni, watarithi nchi takatifu. Hawa watu wapole, neno la Mungu linawaongelea watu wa aina gani? Mtu mpole ni mtu mwenye unyenyekevu. Mtu mpole ni mtu anayejitambua. Mtu mpole ni mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza Bwana, yupo tayari kujishusha, hana makelele, hasikilizi kelele za dunia hii. Kelele za dunia hii ni zipi? Kelele za dunia hii ni kama kelele za uzinzi. Mtu anakushawishi fanya uzinzi, fanya ukahaba, fanya hili, fanya hili, na unajua ni dhambi na unazifanya. Hizi ni kelele za dunia. Twende disco, twende kwa waganga, acha kuomba, usisome neno, tuchati kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hizi ni kelele za dunia. Hizi ni kelele za dunia. Mtu mpole ni mtu mnyenyekevu anayejitambua, ni mtu ambaye yupo tayari kumsikiliza Bwana. Yeye masikio yake yote amempa Bwana, anamsikiliza Bwana tu, anasikiliza neno la Mungu tu linasema nini, anafuata sheria za mbinguni tu zinasema nini. Huyu ni mtu mpole, mbingu inamuona mtu huyu ni mpole, mbingu inamtambua mtu huyu ni mpole. Ni mtu aliye tayari kujishusha, ni mtu ambaye hana makelele, hasikilizi kelele za dunia. Tuwe mfano Yesu alivyokuwa akiishi hapa duniani. Angalia, aliumizwa sana. Angalia, alitukanwa sana. Angalia, alidharaulika. Lakini alifumba mdomo wake hata pale walipomuuliza maswali ya kukebei, maswali ya kumdhihaki. Angalia hata pale walipomuuliza maswali kama, je, wewe ni Kristo? Na hili ni swali walikuwa wakimuuliza mara nyingi, hata wale waliokuwa wametumwa na wakubwa wao walikuwa wanamwambia, ni mpaka lini utatutaabisha? Embo basi tuambie, wewe ni Kristo? Angalia jibu aliyokuwa anawapa. Alijibu, wewe wasema. Angalia hata Pilato alivyomuuliza, je, wewe ni Kristo? Tuambie basi. Alimwambia, wewe wasema. Aliweka upole, aliweka unyenyekevu, akijua upo ukombozi wa dunia na ufalme wake wa mbinguni ambao upo muda mchache, lango la ufalme wa mbinguni kufunguliwa. Alijua atakapokufa pale Kalivari, atakapofufuka, ufalme wa mbinguni officially umekuwa registered tena duniani. Dhambi ilipokuja duniani, dhambi iliposababika duniani, dhambi ilipoingia duniani, uasi ulipotokea kupitia mwanadamu wa kwanza, nuru iliondoka, giza lilitawala.
Ufalme wa giza ulitawala, ufalme wa mbinguni uliondolewa. Mungu hawezi kukaa eneo lililo chafu. Lakini ujio wa Yesu alikuwa hata akihubiri mara nyingi, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Umekaribia, alikuwa anawaambia, mimi nimeuleta ufalme wa mbinguni, ndiye niliyeleta ufalme wa mbinguni. Ufalme huu mtaanza kuishi officially nikisulubishwa pale msalabani, nikifufuka nitakuwa nimemnyang'anya adui funguo ya kuzimu na mauti, ambazo hizi ni funguo mbili, nguzo mbili shetani ambazo alikuwa akishika dunia na nguzo hizi, na alifanikiwa kunyang'anywa, na ndiyo maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui. Tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua lolote duniani na mbinguni linakuwa limefungwa na kufunguliwa pia. Mamlaka haya Bwana ametupa. Angalia, aliwaambia wanafunzi wake, niko hai, nimefufuka, na sasa mamlaka yote nimepewa, mamlaka yote ninayo. Alisema nimepewa, ni kwamba amepewa na adui. Alienda alimtandika kuzimu. Zile siku tatu ambazo watu walikuwa wanahuzunika amekufa, alikuwa vitani. Alienda kumtandika adui shetani, akamnyang'anya funguo ya kuzimu na mauti. Akaja akawaambia wanafunzi wake, niko hai sasa, mamlaka yote yako mikononi mwangu, dunia yote iko mikononi mwangu tena. Ilivyokuwa mwanzo dunia ilikuwa mikononi mwangu, nimeirudisha tena. Mamlaka haya nawapa, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea uponyaji. Kwa jina langu na kwa uwezo wa neno langu na kwa nguvu ya ufalme huu niliowaletea, mnayo mamlaka ya kufunga na kufungua lolote duniani na mbinguni limefungwa. Angalia, Eliya ni mwanadamu kama wewe. Alifunga mbingu, mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Ni mwanadamu huyu. Mamlaka, imani alitumia. Yesu alikuwa mpole, alijinyenyekeza. Hata alipokebeiwa, hata alipodharauliwa, hata alipotukanwa, alijishusha, alijinyenyekeza. Alijua faida iliyo mbele. Alijua kwa kufanya hivi ndiyo njia pekee ya ukombozi wa dunia. Lazima niwe mpole ili nipate kumnyang'anya adui miliki yangu aliyoninyang'anya, ili nipate kurudisha tena ufalme wangu wa mbinguni urudi tena kwa taifa langu takatifu, watoto wangu waliopoteza ufalme huu kwa ajili ya dhambi. Ndiyo maana na sisi tunapaswa tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu, tuwe wasikivu. Mpole ni mtu aliye tayari kumsikia Bwana, kumfuata Bwana tu, kumsikiliza Bwana tu. Huyu ni mpole. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa jinyenyekezeni, kuweni wapole, kuweni na kiasi. Dunia ina mambo mengi katika ulimwengu wa mwili, vinaonekana vizuri, vinapendezesha, lakini pembeni yake vina jeneza, vina shimo la kutushusha kuzimu. Tunaambiwa tuishi kwa kiasi, kwamba tunajua kuna vitu 10 hapa, lakini vitu 7 sio vya kwetu, tusiviguse. Basi tuache tusiviguse, kwa kuwa sio vya kwetu, sio vya ufalme wetu. Vitu hivi vitatu unaruhusiwa kuvigusa, basi viguse hivyo hivyo. Ukiishi kwa upole, ukiishi kwa unyenyekevu, ukiishi kwa kujinyima katika ulimwengu wa roho, kutokutenda uasi na dhambi, ukijua kabisa una muda mchache tu, hatupo. Tuna muda mchache tu unyakuo, tuna muda mchache tu parapanda inapigwa. Mtu mpole anaona yote ni kwa ajili ya Bwana. Mtu mpole anaona vitu vyote, maisha yake afadhali ampe Bwana, afadhali afe kwa ajili ya Bwana, afadhali aikane dunia kwa ajili ya Bwana. Maana wapole watarithi nchi, watarithi ufalme wa mbinguni. Hebu tuone, tunaambiwa Tukisoma 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa. Wengi tunatambua hapa ni njaa ya mwilini, hapa ni njaa ya rohoni. Ndiyo maana neno la Mungu ukilisoma kimwili hautalielewa. Ukilisoma kiroho na Roho akakusaidia, Roho Mtakatifu atakuelekeza, na Bwana akikusaidia atakuelekeza, utajua mengi ya sirini ambayo katika ulimwengu wa kimwili tulikuwa tunayachukulia kimwili, lakini tulipaswa tuyachukulie kiroho. Angalia hapa tunaambiwa heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Wenye njaa, hii njaa inayozungumzwa hapa ni ipi? Tunaambiwa heri wenye njaa na kiu ya haki. Njaa inayozungumzwa hapa ni njaa ya neno la Mungu, na kiu inayozungumzwa hapa, hii kiu ya haki, ni kiu ya Roho Mtakatifu. Hili ni fumbo leo nimelifumbua kwenu, na mimi nilifumbuliwa hivi hivi na Bwana juu ya hili. Tulikuwa tunajua ni njaa ya mwilini, lakini ni njaa ya neno la Mungu. Bwana alinifundisha hili. Nakumbuka alisema kwa sasa dunia ina experience njaa, njaa ya neno lake. Ndiyo maana tunaambiwa ufalme wa mbinguni utahubiriwa kila kona, mpaka kwa watoto wadogo. Nitamwaga Roho wangu mpaka kwa watoto wadogo, kwa kuwa hata hawa wadogo na wao wanakuwa na kiu. Hiki ni kipindi cha njaa na ni kipindi cha kiu, njaa ya neno la Mungu na kiu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu amemwagwa sasa. Kila anayemtaka Roho Mtakatifu atampokea. Ni ahadi Mungu aliyoitoa. Kila anayetaka Roho Mtakatifu atampata. Maana amemwagwa mpaka kwa watoto wadogo, tunaambiwa watatabiri. Ni unabii huu ambao ni majira yake, ni wakati wake, sisi tunauishi. Ufalme wa mbinguni sasa hivi, angalia, unahubiriwa kila kona. Angalia sasa, watu wanalitafuta neno la Mungu. Watu walikuwa hawana hata hamu ya kumjua Yesu, kumtafuta, kujua kwa undani zaidi ufalme wake wa mbinguni. Lakini angalia sasa, watu wanahangaika kutafuta neno la Mungu, wanahangaika. Ndio maana tunaona hata vitabu, mna printi vitabu kadhaa, havichukui hata dakika, vimeisha. Ni njaa ile, njaa, njaa. Watu wetu wa ndani wana njaa ya neno la Mungu. Ni kwa kuwa ni majira yake, ni wakati wake. Ufalme wa mbinguni utahubiriwa kila kona. Neno la Mungu ambalo ni chakula, maana neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni chakula, litasambazwa, litagaiwa kila kona, ili watoto wa Bwana, taifa takatifu, lipate kushiba, lipate kula. Maana tunaambiwa vyote vitaondolewa duniani. Hiki ni kipindi tunaambiwa tujaze maghala yetu vyakula, tujaze nafsi zetu neno la Mungu, tulijaze. Maana neno la Mungu linaenda kuondolewa hivi karibuni. Kanisa likiondolewa, neno la Mungu litaondolewa pia. Wale watakaobaki kwa ajili ya ile dhiki kuu, yale mateso kipindi cha mpinga Kristo, neno la Mungu alipo. Watu watalitamani neno la Mungu, nguvu yake, uvuvio wake utaondolewa. Kutakuwa na njaa ya neno la Mungu, japo pia kutakuwa na njaa ya kimwili, kwa sababu mapigo yataenda kupigwa kwa dunia. Mungu atashusha ghadhabu zake. Hizi mvua mnazoziona, mafuriko ni cha mtoto. Angalia wengine wameshaanza kutandikana huko. Kama vita vinatokea, nini inafuata baada ya vita? Ni njaa ya kimwili. Sasa hebu fikiria njaa ya kimwili na njaa ya kiroho, hali inakuweje? Itakuwa ni ngumu. Watu tunaambiwa watajuta, maana ni kipindi ambacho hawajawahi kuki experience, hawajawahi kukipitia. Wakati ni sasa tutengeneze na Bwana. Wakati ni sasa tuingie ufalme wake wa mbinguni. Wakati ni sasa tumrudie Yesu. Neno lake likiondolewa, Tutalitafuta kila mahali, hatutaliona. Neno la Mungu bado lipo, kwa kuwa taifa takatifu la Bwana bado lipo duniani. Unyakuo bado haujatokea. Lakini kanisa likiondolewa, neno lake linaondolewa, malaika watakatifu wanaondolewa. Pinga Kristo ataanza kutawala kwa muda, naye japo ni muda mchache, ila kuna mapigo mengi yatapigwa, kwa kuwa hasira ya Bwana itakuwa kwa wale waliobaki, kwa kuwa walimkana, walimkataa, walihubiriwa habari njema za ufalme wa mbinguni, walimkataa Yesu. Hawa wanaonekana ni wapinga Kristo, wamemkataa Yesu. Tuwe na njaa ya kutafuta, tuwe na njaa ya kutafuta neno la Mungu. Hiki ni kipindi ambacho njaa ipo. Tuwe na njaa ya kulitafuta neno la Mungu, lakini pia tuwe na njaa ya kutafuta ufalme wa mbinguni kabla haujaondolewa. Muda utafika tutatamani kuujenga ufalme wa mbinguni, tutatamani kuuingia ufalme wa mbinguni, lakini tutakuwa tumechelewa. Tutakuwa tumechelewa. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa jengeni ufalme wa mbinguni, jengeni hazina zenu, jengeni makazi yenu, jengeni nyumba zenu mbinguni. Unyakuo ukitokea kwa wale watakaobaki, fedha zao walizoziacha benki, usitegemee utamtolea Mungu, hazitakuwa na faida tena, kwa kuwa milango ya ufalme wa mbinguni ya kupokea sadaka itakuwa imefungwa. Bwana hatapokea sadaka yako. Wengi watatamani kumtolea Bwana. Bwana, nina fedha, naomba nikutolee. Nimekubali, mimi sioni faida ya hii fedha, sioni faida ya hizi fedha kwenye benki akaunti yangu. Mateso ni mengi, shida ni nyingi. Bwana, naomba ila hizi hela zote nikutolee wewe, lakini milango imefungwa. Bwana atasema, kipindi nilichokuwa na wahitaji, kipindi nilichokuwa nimefungua milango, mjenge hazina zenu mbinguni, mlifunga masikio, mlikuwa viziwi, na sasa milango imefungwa. Ni kama ndege imepaki hapo, milango iko wazi, watu wanaambiwa ingia, ingia ndani, ingia. Watu wanazunguka zunguka tu hapo nje ya ndege. Ndege inafunga milango, inaanza kuruka, watu ndio wanahangaika, wanataka kuingia. Ndivyo tunavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Tumrudie Bwana. Hiki ni kipindi sasa tunaambiwa, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri walio tayari kumsikia Bwana. Heri walio tayari kuacha vyote. Heri walio tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Heri walio tayari kujinyenyekeza, kujishusha, walio tayari kukubali kuwa wapole wa kuikataa dhambi, ili wapate kuingia ufalme wa mbinguni, ili wapate kuirithi hii nchi takatifu, ili wapate kuimiliki hii nchi takatifu. Heri wenye njaa, njaa ya neno la Mungu, njaa ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Heri wenye njaa, tunaambiwa, maana hao watashibishwa. Watashibishwa na neno la Mungu, watashibishwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana atawashibisha haja za mioyo yao. Lakini si kuwashibisha tu, bali watairithi mbingu pia, bali watairithi nchi pia, bali watarithi ufalme wa mbinguni pia. Wakati ni sasa, Yesu anarudi, ni wakati wa matengenezo sasa. Ni wakati wa kujisafisha, kuangalia ni wapi nimedondoka, ni wapi tumedondoka, ni wapi umedondoka, ni wapi mmedondoka, ni wapi tumedondoka. Turekebishe na Bwana, tuingie ufalme wake kabla hujaondolewa. Wakati ni sasa. Ufalme wa mbinguni bado milango yako iko wazi. Tukubali kuacha vyote, tukubali kupita njia nyembamba, tukubali kumpa Yesu maisha yetu, tukubali kufa kwa ajili ya Yesu, kufa kwa ajili ya neno lake, tukubali kuingia ufalme wake. Wakati ni sasa. Yesu anatupenda na ndio maana umesikia haya. Bwana atubariki. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Nakushukuru Baba kwa somo hili.
Ninanyunyiza damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari katika mioyo ya watoto wako. Neno hili likalainishwe, likawe mbegu, likazae matunda. Walio na njaa Baba wakapate kushibishwa, walio na kiu Bwana ukapate kuwapatia Roho wako Mtakatifu. Neno hili Baba likawabadilishe wengi, wakajishushe wakawe wapole Baba, ili wengi tupate kurithi nchi yako takatifu. Sante Bwana Yesu, nagonga muhuri wa moto wa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari katika vibao vya mioyo yetu. Sante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.